Wizara ya Kilimo kupitia naibu waziri wake Anthony Mavunde imeahidi kuishauri serikali kuweka mifumo ya ajira itakayowatambua watu wenye elimu ya darasa la saba ili kuweza kuajiriwa na kufanya kazi mbalimbali hasa katika shughuli mbalimbali za wizara hiyo. Waziri Mavunde ameyasema hayo akijibu maagizo ya Kamati ya kudumu ya Bunge Kilimo, Mifugo na Maji ilipofanya ziara ya kutembelea mashamba ya wakala wa mbegu za kilimo ASA mkoani Arusha na kubaini kazi nzuri iliyofanywa na wafanyakazi wenye elimu hiyo.
Sisi kama serikali, kwa maana upande wa Wizara ya Kilimo, ni kuhakikishie ya kwamba maelekezo ambayo mmetupa na sisi ambao tumeyashusha na tutayasimamia. Kwanza kabisa ni hilo la kuhakikisha kwamba tunaweka mifumo ya umwagiliaji katika mashamba yetu. La pili ni kuyazungushia uzio mashamba yetu ili yaondokane na mwingiliano wa kibinadamu na mifugo. La tatu, wako wataalamu ambao wana sifa na kazi nzuri imefanyika kupitia wao, isipokuwa yako baadhi ya masharti ya kiutumishi yanawabana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumelipokea na Mheshimiwa Waziri aliwaita watendaji wote kwenye kikao pale Dodoma kupeana maelekezo ya utekelezaji wa bajeti ya kilimo kuanzia mwezi wa 7. Moja kati ya ajenda ambayo ilizungumzwa pia ni hii ambayo imekabidhiwa mikononi mwetu sasa na watendaji, ya hawa watumishi ambao wana uwezo mkubwa, wana ujuzi mkubwa, lakini masharti ya kiutumishi yanawabana. Kwa tumekubaliana kwamba sisi tutazungumza na wenzetu wa Ofisi ya Rais, Management ya Umma na Utawala Bora, kulizungumza jambo hili kwa pamoja ili tuone namna ambavyo watu hawa hatuwezi kuwapoteza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ni nguvu kazi ambayo imeleta mchango mkubwa, na ukiona matunda ya mashamba yetu yote ni kazi ambayo wameifanya wao. Na ukienda pale Morogoro, Mheshimiwa Mwenyekiti, wako vijana ambao ni mafundi wazuri sana, lakini hawajapitia vyuo vya ufundi, ila wana uzoefu mkubwa sana, ndio ambao wamefanya kazi kubwa imefanyika.
Kwanza sisi kabisa tumewapa hongera kwa sababu nasema ni mara ya pili hii wanalima hili shamba, wanalima lote. Kweli ni kubwa, huwezi kulima lote kwa sababu kuna sehemu ambazo walikuwa hawalimi, tayari wananchi wameingia wamechukua sehemu ya ardhi. Kwa hiyo kama halitalimwa lote litachukuliwa. Kwa hiyo na wenyewe tunawapa hongera kwa sababu walikuwa hawajapata bajeti kubwa, lakini tayari wameweza kujitahidi kulima. Kwa hiyo matumaini yetu ni kuwa kwa sababu mwaka huu watapata bajeti kubwa, wataweza kunyweshea na wataweza kulima mashamba yote ambayo yanatakiwa.
Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, mimi niseme tu sisi ni wanufaika wakubwa, na tunaomba maelekezo yote yaliyotolewa na kamati hii ya kudumu ya Bunge upande wa mifugo, maji na kilimo, sisi tumefaidika. Lakini la pili, tutakwenda kuhamasisha wananchi wetu waje kujifunza mbegu zinavyozalishwa hapa, mbegu bora. Lakini pia tutaendelea kuomba mkurugenzi mkuu hapa tuweze kupata mbegu hizi kuwapelekea wananchi wetu waweze kupanda na mwisho wa siku wapate mazao bora kama haya ambayo tumeona leo.
Naitwa Cherehani, mbunge wa jimbo la Ushetu. Kuhusu swala hili la upandaji wa mbegu, leo tumetembelea soya, tumetembelea alizeti, tumeona mbegu bora sana za alizeti, tumeona mbegu bora sana za mpunga. Wapelekee wakulima sasa vijijini kule chini kabisa, wakaanze kuzitumia sasa mashambani, wapande mashambani ili tuzalishe mpunga mwingi, tuzalishe maharage mengi, tuzalishe soya nyingi, tuzalishe alizeti nyingi. Lakini pia na wataalamu wetu sasa ambao leo sisi wabunge tumeletwa hapa, tunaomba na maafisa kilimo katika halmashauri zetu waweze kuletwa kwenye kujifunza, waone kazi inayofanyika hapa, wasisubiri tu kusoma kwenye karatasi, waje waone uhalisia kazi inayofanyika. Lakini kubwa la mwisho ambao nataka niliombe tu kwa upande wa Wizara ya Kilimo, huku ni Arusha, lakini pia na maeneo mengine kama Shinyanga, katika maeneo yetu haya Kahama, wawekeze pia upandaji wa mbegu kulingana na mazao yetu ambayo tunayo kule. Pia tuna zao la tumbaku, tuna zao la pamba. Tunataka pia mbegu za pamba bora ziweze kuonekana kwa wakulima wa pamba pamoja na wakulima wa tumbaku, kwa sababu mbegu za tumbaku zinatolewa na wanunuzi ambazo nyingi zinatoka nje. Tunaomba mbegu za tumbaku pia zizalishwe hapa nchini.
Kwa majina yangu naitwa Jackson Kiswaga, ni mbunge wa jimbo la Kalenga Iringa, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya kilimo, maji, mifugo na uvuvi. Changamoto ambayo tumeikuta kwenye shamba hili, tumeona sehemu nyingine mbegu zimestawi, kwa mfano alizeti, lakini upande wa ngano pamoja na soya zimepata changamoto kutokana na uchache wa mvua. Ushauri wa kamati kwamba tunaitaka Wizara ya Kilimo kwanza iharakishe kuhakikisha kwamba hasa wanapata mifumo ya umwagiliaji, kwa sababu ndio maagizo, na tumeona nia ya Rais ya kutoa fedha nyingi kwa ajili ya umwagiliaji.
Kwa majina naitwa Sophia Kashenge, ni mtendaji mkuu wa wakala wa mbegu. Tumelima takriban hekta 440 na kitu, ambayo tunategemea tutapata zaidi ya tani 500.
Za mbegu hapa zikichanganya mazao ya ngano, alizeti, maharage kama mlivyoona na fiwi. Fiwi ni zao geni, lakini tunaamini linaweza likafanya vizuri baadaye kutokana na uhitaji unavyoongezeka kwa sasa. Asilimia kubwa ya watu wanaofanya kazi shambani hapa ni maopareta ambao ni darasa la saba, na tumewaonesha hapa, anafanya kazi usiku na mchana, anatoka hapa tunamhamisha, anaenda kulima shamba la Nzega, anapanda, anatoka tunampeleka anaenda kulima shamba la Kasulu Kigoma, anatoka tunamhamishia msimu wa Mwele Tanga. Hawa watu wanafanya kazi vizuri, wanatengeneza mashine zote, services zote wanafanya shambani. Kwa hiyo tumewaomba, wameona, wameelewa, tunaamini watatusemea. Kwa hiyo sisi kubwa ni hilo, tunajua umwagiliaji serikali imesha respond, tumepata fedha. Kwa hiyo tukipata na wafanyakazi tunaamini kazi itafanyika.